إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. الله سبحانه وتعالى katika suratu Ali Imran ataja wazi kuwa hakika dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu, nao ni mwanadamu kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutii maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaamini mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam bila kumbagua yeyote katika mitume wa Allah. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia kwa waja wake, ni dini ya Uislamu peke yake. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Yoyote atakayetafuta dini isiyokuwa dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa dini yake kama hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na kesho akhirah atakuwa katika wale waliokula khasara kwa kuingia ndani ya moto wa Allah, wal iyad billah. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza wazi jambo ambalo leo ma'al asaf wengi katika Waislamu waona haya kuliweka wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko katika mikono yake, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala.
La yasma'u bi yahudi wala nasrani, hatasikia kuhusu mimi Myahudi wala Mnasara. Thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha akafikiwa na mauti bila ya kuamini ile risala niliyokuja nayo, bimaana bila ya kuwa Muislamu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu watakaokaa milele katika moto wa Jahannam. Rawahu al-Imam Muslim. Ibadallah, ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaridhia waja wake kuifuata ni moja peke yake. Waraditu lakum alislam dina, ameturidhia sisi Uislamu kuwa ndiyo dini yetu. Ibadallah, izza ya Muislamu na nguvu yake iko katika kushikamana yeye na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anaposhikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Uislamu, basi ndiyo masdari ya izza, ndiyo masdari ya yeye kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na nguvu hapa duniani na kesho kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Hakika sisi ni wenye kumnusuru mtume wetu na wale walioamini pamoja na yeye fil hayati dunya, hapa duniani, kwa kuwafanya ni washindi dhidi ya kila atakayewafanyia uadui. Wa yawma yaqumu al-ashhad, na siku ya kiyama watakaposimama mashahidi, mitume wa Allah wakishuhudia kuwa wamefikisha ujumbe kwa umma wao, na malaika wa Allah wakishuhudia hilo, ikawa mwisho wao ni mwema kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala, wa inna jundana lahumul ghalibun, na hakika jeshi letu ndiyo litakuwa ni shindi. Anayeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, anayeshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atanusuriwa na Allah na atakuwa mshindi. Walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Izza yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini, lakini wanafiki hilo jambo hawalijui. Yaqulu Umar al-Faruq radiyallahu anhu wa ardhah, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam, sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izza na nguvu kwa Uislamu. Waarabu kabla ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu dhaifu, wakidhalilishwa na kila taifa. Walipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuukubali Uislamu, katika chini ya miaka 50 ulimwengu mzima ukawa chini ya masahaba wa Mtume alaihim ridwanullah. Nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, فإذا ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. Tukitafuta izza kwa usiokuwa Uislamu, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha katika huu ulimwengu kabla ya kesho akhira, wal iyad billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى. قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. عباد الله، katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukweli aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao leo twauona. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu. Bimaana Waislamu watakuja kufuata njia na mienendo ya wale waliokuwa kabla yao, shibran bishibrin, shiburi kwa shiburi hawakosei, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, wawafuata nyuma maadui zao, kila nyayo wanapoiweka na wao wataiweka na kuwafuata. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, alyahudu wan-nasara, ya Rasulullah, wakusudia mayahudi na manasara. Qala faman, ikiwa sio hao ni nani wengine? Ibadallah, tizama leo hali tuliyokuwa nayo, ni mangapi katika yale tunayoyafanya katika maisha yetu ni taathira kutokamana na watu wasiokuwa Waislamu, tukawaiga katika kila kubwa na dogo walilolifanya, mpaka imefikia wakati baadhi ya watu waona ni izza kuwafuata maadui wa dini ya Allah, wakasahau kuwa izza yao ni kurudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama leo vijana wa Kiislamu, unyozi wanaounyoa ndio huu aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kuna kafiri katika makafiri amefanya wao wakafanya? La tattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mwenendo ya wale waliokuwa kabla yenu. Angalia mavazi ya vijana wa Kiislamu leo. Kijana wa Kiislamu aona ni fakhri, amevaa jazi ya mpira, nyuma yake amebeba jina la kafiri. Amesahau kuwa katika dini ya Uislamu kumepita watu wa maana ambao walikuwa hawaige. Amemwacha mtume wake sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kuhusu yeye, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akamwacha Abu Bakr as-Siddiq, akamwacha Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba. Akamfuata mchezaji kafiri, ana fakhri ya kuvaa jina lake katika maungo yake. Ibadallah, ni wangapi katika majumba yetu leo twasherehekea mabirthday kwa kuwaigiza makafiri? Wangapi? Wallahi la shangaza sana. Mwisho waje kuwaona watu kwenye maandamano juu ya mabaskili wamevaa chini vitu vinavyowabana mpaka aura yao yaonekana, eti waimba kuwa wataka kuinusuru Palestine. Mwanzo ungenusuru nafsi yako wewe kwa kutoaiga hao unaosema uko kinyume na wao. Ittaqullaha ayuha almuslimun, tusije tukaingia katika hii hadithi, hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, hata wakiingia katika tundu la burukenge na mwajua kuwa mtadhurika, wallahi mtaingia na kuwafuata.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mfano mwingine wa ajabu, hatta law ata ahaduhum ummuhu, hata mmoja wao katika makafiri akimpanda mama yake mzazi aliyemzaa, kutakuwepo katika nyinyi atakayefanya hivyo. Kiasi hiki ibadallah, mpaka mtu kumkaribia mamake aliyemzaa. Naam, latattabi'unna sanana man kana qablakum. Na huu ni udhaifu mkubwa sana ibadallah. Tubadilikeni ikiwa kweli tunataka izza. Falillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin. Ibadallah, tuishi katika asri ya watu wa hatari sana. Wengi katika Waislamu wamelala na makafiri wamekaa wapangia hawaoni. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Hawa watamani lau kama mtakufuru kama waliokufuru wao ili muwe sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakhalifu sana kuffar. عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم ولا خفافهم. رواه أبو داود وصححه العلامة الألباني والوادعي رحمهم الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam amrisha tuswali tukiwa tumevaa viatu katika sehemu ambayo waweza kuswali na viatu. Ikiwa ni uwanjani kwa mfano, swali na viatu. Kwa nini? Qala khalifu alyahud wa khalifuni mayahudi fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim. Lakini leo wako katika Waislamu hawajui kuwa ni sunna kuswali kwa viatu. Namna gani tuko mbali na dini ya Allah na kutoifahamu, na tuko karibu sana kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Leo ikifika mwaka mpya wa Kinasara, utawaona Waislamu wako mbele katika kusherehekea. La ajabu, kesho kutwa itakuja Eidul Adha, wallahi utamuona hata kafiri mmoja akisherehekea. Lakini sisi katika wetu ikifika mwaka mpya atasherehekea pamoja na makafiri Idi yao, kisha akiambiwa ni haram, mutashaddidin, wameifanya dini ngumu. La, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود وغيره. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kujifananisha na watu basi ni katika wao, katika kheri na shari. Ni bora kwako jifananishe na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kheri kwako. Ukijifananisha na makafiri, hii hadithi itakugusa, waliyadhu billah. Ibadallah, ni asri wengi katika watu wameisahau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwa Muislamu ni katika wao. Ni mengi lau kama tutayataja hapa yale ambao wengi katika watu wameathirika na kuwaiga makafiri. Kijana wa Kiislamu, mwanamume wa Kiislamu, katika mkono wake kisheria haruhusiwi isipokuwa kuvaa saa kwa ajili ya dharura ya kujua wakati. Hapa tulipokaa msikitini, ni wangapi leo tutafanya upekuzi wamevaa shanga kama wanawake katika mikono yao, tashabuhan bil kuffar. Hii ada mmeitoa wapi watoto wa kiume mpaka muonekana mmelegea? Hawako hivi Waislamu. Ibadallah, almuslimu aziz, Muislamu ana izza. Ibadallah, hajifananishi na kufar wala hajifananishi na wanawake. Mwanamume mara waweza kukuta kijana wa Kiislamu amevaa kipuli, waliyadhu billah. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonya, la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'in hatta Law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, usiwe katika wao, ibadallah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.